Wakati mwingine usipambane na system. Kama kuna system ambayo imetempa na wewe, usihangaike kupambana na system hata siku moja, lakini tengeneza mazingira ambayo unaweza kufikia kwenye malengo makubwa katika maisha ya kwako. Usihangaike wala usipate pressure. Na nazungumza na watu wachache ambao system imetempa na wewe. Never mind, usiogope, maana walitempa pamoja na Yesu pia. Na kuna sentensi nyingine wa theolojia tunasema, subiri Herode afe kwanza. Oh my, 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 my. Yaani subiri Herode afe. System ilitempa na Yesu na Maria na Yosefu, wakakimbilia Misri, wakaenda kukaa mpaka Herode alipokufa. Malaika wa Bwana akaja akamwambia Mariamu na Yusufu, mbebe mtoto Yesu pamoja nawe, mrejee Yerusalemu na huko Nazareti na huko Bethlehemu, mwende mkamlelee huyo mtoto, kwa sababu aliyekuwa anaisubiri roho ya mtoto amekufa. Lazima usubiri mambo mengine kwenye maisha ya kwako, Herode afe. Na Herode wa Yesu alikufa kufi kufi, lakini Herode wako ni kama Herode wa huyu mama profesa, anaweza asiwe amekufa, lakini system au muda umemtoa nje. Katiba inamtoa nje. Ana uchaguzi, amechaguliwa kwa mujibu wa katiba, ana muda wa kukaa kwenye hicho kiti kwa muda fulani. Hiyo system yake na wale aliokuwa nao wanatoka, alafu anakuja mwingine, anazaliwa Yusufu. Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. Ni lazima uelewe katika ulimwengu wa mwili na katika ulimwengu wa roho ya kwamba kuna Herode ambaye lazima afe. Hata wakati wa biashara, kuna wakati unafanya biashara haziendi, usije ukavunjika moyo ukafikiri ya kwamba hizi biashara haziendi. Ni system wakati mwingine ya wakati huo, lakini hiyo system ya wakati huo inayozuia biashara haitakaa milele, haitakaa milele. Kuna kipindi itakuwepo na kuna kipindi itaondoka. Oh my God. Subiri Herode afe. Hata wakati wa COVID-19, hiyo ilikuwa ni aina ya Herode tu. Ni system, ni wakati ambao ulikuwa ni mgumu katika mambo mengi, hakuna kusafiri, hakuna mawasiliano, unatuma pesa China wanakuwekea, unatuma container la nguo wa China wanakuwekea container la midoli na matakataka yote wanakujazia kwenye container, unapokea pale bandarini unapata kichaa. Lakini sasa hiyo imepita, Herode amekufa. Wako wapi watu ambao wananielewa sawa sawa? Lazima ujue kwenye maisha ya kwako kuna wakati ambao unasubiri wakati unaofaa kwenye maisha ya kwako. Usijaribu kutempa na ukapambana na system wakati mwingine. Subiri Herode afe. Mimi nitakuomba tu ujue tu kwamba ni kipindi fulani nasubiri Herode wangu adedi. Punga mkono pamoja na mimi. Unaniona leo namsubiri Herode wangu adedi. Na kama yeye Herode anajijua karibu azeitie. Yaani karibu anaondoka kisambani, nimezungumza. Herode wa Yesu alikufa, nimesema kufi kufi, lakini wa kwangu na wa kwako hata tuwatakiwa afe kufi kufi. Ombea adui yako aishi siku nyingi, ili unapobarikiwa ajionee kwa macho. Kitakachokufa kwake ni influence, kitakachokufa kwake ni kiti, kitakachokufa kwake ni nafasi, wakati na umri. Na umri. Alikuwa mwerevu sana kwa sababu alikuwa na umri fulani ambao anaweza kutembea kwenye huo uwerevu. Lakini uzee ukikujia kama wa Mama Mari, utaenda wapi? Unaumwa na mgongo, unaumwa na kiuno, ukiamka unaamka kama semitrela, utafanya nini? Umri. Kwa usije ukafika mahali ukapambana hata siku moja. Subiri baraka za Bwana na neema ya Mungu. Jitengeneze tena wewe mwenyewe, mpigie Bwana makofi mengi, haleluya. Kama kuna mtu ambaye hakutempa na system na akaweza kufikia kwenye malengo, ni pamoja na Martin Luther, mwasisi wa kanisa la Kiluteri. Wakati ambapo system ilitempa naye, alichokifanya Martin, kuna wakati alifukuzwa kabisa, alikuwa padri na akafukuzwa na akatafutwa na uwawa. Alikwenda kukaa kwenye banda la ng'ombe la mtu mmoja mkulima, akaishi kwenye banda la ng'ombe kwa sababu huko nje anatafutwa na system auawe. Akakaa kwenye banda la ng'ombe, akatafsiri Biblia ya Kiyunani ambayo ilikuwa tu Watu hawawezi kuisoma hiyo Biblia kutoka Kiyunani na akaitafsiri kwenda Kijerumani. Na ili watu waweze kuisoma wakati ule, waweze kujua kilichoandikwa kwenye Biblia, na kila mmoja aweze kujua juu ya neno la Mungu. Na alitafsiri akiwa ndani ya banda la ng'ombe. Hivyo ndivyo historia ya kanisa inavyoonyesha. Alikuwepo, lakini akajitengeneza kwa upya kama reformer, akatengeneza kwanza reformation ya maisha ya kwake. Wewe usivunjike moyo na usije ukaanguka mahali ambako unafikiri kwamba hauwezi kuinuka tena.